Wenyeji walisalia kupiga mayowe, kwani hakuna ambaye angedhubutu kuingia mtoni kumnusuru mmoja wao aliyekuwa akisombwa na maji ya mafuriko alipokuwa akimwokoa mwanafunzi wa darasa la 8 aliyekuwa amebebwa na maji hayo.
Kuanzia jana saa 11 tulikuwa na vita kwa hii mtoni inaitwa Nyamria. Maji ikapeleka Jojo Uma Ochola.
Now what you can see today is the overflow of the rains from the other side. So you can never know at what point will the river will overflow.
Mwanafunzi huyo hata hivyo aliponea kifo baada ya kutemwa na maji hayo ufukweni mwa mto huo.
Sasa hii amepeleka watu karibu watu 4. Na watu wanaenda na wa serikali wakati wa kampeni wakikuja wanatuambia kwamba watatengeneza hii daraja.
Wakati huo huo, watu 46 waliponea kifo kwa tundu la sindano baada ya gari walimokuwa wakisafiria kuelekea mkutano wa BBI huko Kitui kusombwa na maji ya mafuriko katika mto Wani. Katika kijiji cha Ngusiru, kaunti ya Migori, daraja la mto Nguchoni lilisombwa na maji ya mafuriko, hali ambayo imewaacha wenyeji eneo hilo katika masaibu makubwa ya kuvuka mto huo, huku hatari kubwa ikiwa kuondolea macho wanafunzi kila wanapovuka mto huo kwenda au kurejea kutoka shuleni.
Tengenezwa sijui mara tatu mara nne, lakini haikui. Sasa hata sisi tunashangaa, tuko na shida nyingi sana hapa. Sasa tunakaa kama watu ambao hatujulikani kwa serikali.
Siku mbili baada ya watu 10 kuponea kusombwa na maji ya mafuriko katika kaunti ya Narok na mahoteli kadhaa katika hifadhi ya Masai Mara kufurika maji, kamishna wa kaunti ya Narok Samuel Kimiti alifanya kikao na maafisa usalama kutoka eneo hilo na kutangaza kuwa wanajiandaa kukabiliana na visa vya mafuriko katika kaunti ya Narok.
Ukiona kuna mvua na kuna dalili za mvua, usichunge kwa sababu unaweza jikuta katika hali ya hatari. It takes all of us to take care of ourselves kwa mambo ya disaster, lakini
Mvua inayoshuhudiwa katika maeneo kadhaa ya nchi huenda ikaathiri ujio wa msimu wa mvua ya masika ya mwezi wa 3 kulingana na idara ya utabiri wa anga. Dan Kaburu, K24, Wikendi.